Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu yangu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ninayo furaha kubwa kuileta kwako taarifa hii kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Ni taarifa ambayo imeandikwa na kutolewa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, si mwingine ni yule aitwaye Humphrey Polepole. Taarifa ambayo ameituma kwa vyombo vya habari. Kwa hivyo nasi tunaileta kwako ndugu yetu, akiwa huyu ni katibu wa NEC itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole. Katika taarifa ambayo tumeipokea hiyo sasa inasema kwamba Chama cha Mapinduzi CCM, taarifa kwa umma, kikao cha kamati kuu maalum ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM, ofisi ndogo ya makao makuu Lumumba, Oktoba 30, 2018. Chama cha Mapinduzi CCM kinapenda kujulisha umma na wana CCM na Watanzania kwamba kamati kuu maalum ya halmashauri kuu ya taifa NEC imeketi jijini Dar es Salaam chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikao cha kamati kuu maalum pamoja na mambo mengine kimefanya uteuzi wa wana CCM ambao watasimama katika uchaguzi mdogo wa ubunge kwa tiketi ya CCM kama ifuatavyo. 1. Ndugu Pauline Filipo Gekul, jimbo la Babati mjini. 2. Ndugu James Kinyasi Millya, jimbo la Simanjiro. 3. Ndugu Joseph Michael Mkundi, jimbo la Ukerewe. Na 4 ni ndugu Marwa Rioba Chacha, jimbo la Serengeti. Aidha, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa NEC imeelekeza kuwa tarehe 15 Novemba 2018 ndiyo itakuwa mwisho wa kupokea maombi ya wanachama wa CCM na kupewa dhamana ya uwakilishi kupitia tiketi ya CCM kwa ubunge kwa wabunge na madiwani kutoka vyama vingine. Ieleweke kwamba baada ya tarehe hii wabunge na madiwani watakaoomba kujiunga na CCM watapokelewa na kubaki kuwa wanachama wa kawaida na hawataruhusiwa kugombea ubunge au diwani mpaka itakapoamuliwa vinginevyo. Zoezi la uandikishwaji wa wanachama wapya linaendelea kwa mujibu wa taratibu za kawaida za chama, huku zoezi hili likienda sambamba na usajili wa wanachama na maandalizi ya utolewaji wa kadi za kielektroniki za chama. Kamati kuu pia imeelekeza viongozi wote wa CCM katika maeneo ambayo yanafanya uchaguzi mdogo kushiriki kamilifu katika kuhamasisha wana CCM na pia wananchi kujitokeza kwa wingi na kufanikisha ushindi wa CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi, imetolewa saini ndio hiyo hapo. Humphrey Polepole, katibu wa NEC itikadi na uenezi, Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo haya ni maamuzi mengine ndugu yangu ambayo yanafanywa na Chama cha Mapinduzi, kuwarejesha hawa Pauline Gekul, kadhalika James Kinyasi Millya, Joseph Michael Mkundi pamoja na Marwa Rioba Chacha. Ikumbuke kwamba wabunge hao wote wanne kwa pamoja kama nilivyotaja na majimbo yao, Pauline Gekul Babati mjini pale, alafu James Ole Millya Simanjiro, alafu Joseph Mkundi yeye anatokea pale Ukerewe, na ndugu Marwa Rioba naye akiwa anatokea pale Serengeti. Wote hawa walikuwa ni wabunge ndani ya Chama cha Mapinduzi cha Chadema, na mwisho wa siku wakatimkia CCM kwa nyakati tofauti, na CCM imeamua kufanya maamuzi mengine magumu ya kuwarejesha watu hao kuendelea kugombea na kuendelea kumalizia pengine kipindi chao cha miaka 5, au kama kwenye uchaguzi ujao watarudishwa tena ama watateuliwa tena kwa mujibu wa taratibu za kichama, hizo tutajua. Lakini kikubwa zaidi, maamuzi haya yamefanyika na kuwarejesha kuendelea kuwakilisha wananchi wao kwa maana ya kugombea tena, na endapo watashinda basi watakuwa wanamalizia kipindi chao cha miaka 5 ile ya uongozi wa kibunge ndani ya bunge, na mwisho wa siku kwenye 2020 basi utafanyika uchaguzi mwingine. Kama watateuliwa tena hawa, maanake wataendelea, na kama watateuliwa basi watakuwa wameachia hiyo nafasi. Hiyo ni baadaye sana, lakini kubwa ni haya maamuzi ambayo yamefanyika na Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa nataka tujikumbushe kidogo zile sababu ambazo kila mbunge mmoja wapo alitajwa hapo aliweza kuzitaja wakati ambapo anatoka Chadema na kwenda CCM. Tukianza na mbunge ambaye wa kwanza kutajwa, Pauline Gekul. Yeye alijiuzulu ubunge na kujivua wanachama wa Chadema na kutangaza kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Katika barua yake ya kujivua ubunge na wanachama wa chama hicho kikuu cha upinzani iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwa ni kuanzia majira ya usiku hivi kwenda kwa spika wa bunge Job Ndugai.
Ilieleza mambo mengi sana ndani yake, lakini ye mwenyewe alikuja akathibitisha na kusema kwamba ni kweli amejiuzulu, na mwisho wa siku ndio hivyo mpaka sasa hivi CCM anaamua kumrejesha. Lakini kwenye barua yake hiyo nitachukua baadhi ya mambo, ilikuwa ni ndefu sana, nitachukua tu baadhi ya mambo ambayo alituhumu Chadema na ambayo aliyafanya kwenye barua hiyo kwa kuandika. Lakini nasema katika barua yake nachukua baadhi ya vitu. Sasa nasema katika barua hiyo aliyoielekeza kwa Spika Ndugai, Gekul alianza kwa kuelezea historia yake ya siasa akisema safari yake ya kuwatumikia wananchi ilianza mwaka 2010 alipogombea ubunge kwa tiketi ya Chadema katika jimbo la Babati mjini. Anasema katika uchaguzi huo alipata kura 7,000 akifuatiwa na mbunge wa CCM alipata wastani wa kura 10,000 na idadi ya wapiga kura ikakaribia 19,000. Napenda ifahamike baada ya uchaguzi nilipata heshima ya kuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chadema kwa mwaka 2010 2015. Mheshimiwa Spika, napenda ifahamike kwamba nikiwa mbunge wa mkoa wa viti maalum nimeshirikiana na wanachadema wa Babati mjini kujenga chama na kukiimarisha kuanzia ngazi ya msingi mpaka wilaya. Lakini mwaka 2014 nilipewa heshima na wanawake wa Chadema kuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake BAWACHA kwa mkoa wa Manyara, nafasi ambayo alishikilia hadi alipojiuzulu. Mwaka 2015 alitambua nafasi ya viti maalum ni fursa na kujijengea uwezo, ndipo aliposhiriki kwenye uchaguzi wa jimbo hilo, na anasema kwamba haikuwa kazi rahisi kuifanya, lakini mwisho wa siku aliweza kuteuliwa sasa kwa kura halisi za wananchi katika uchaguzi ambapo wananchi walimchagua kwa kura zaidi ya 21,000 akifuatiwa na mgombea wa CCM aliyepata wastani wa kura 16,000 na mgombea wa ACT Wazalendo aliyepata wastani wa kura 500. Mheshimiwa Spika, heshima niliyopewa na wananchi wa Babati mjini ilinifanya niwe miongoni mwa wabunge 6 wanawake waliogombea na kushika katika majimbo ya uchaguzi kupitia Chadema. Pauline Gekul kwenye barua yake hiyo aliweza kuyaeleza hayo. Lakini mengine alikuwa anatuhumu viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba wamekuwa wakimtupa katika jimbo lile kipindi ambacho yuko Chadema, na mara nyingi wamekuwa wakimchangisha shilingi 500,000 ambayo kimsingi 500,000 mpaka milioni ambayo kimsingi hajui inaenda wapi, ili hali Chadema wao wanapokea zaidi ya milioni, alitaja kabisa milioni 300 kwa mwezi, lakini katika hizo milioni 300 Chadema amemtelekeza. Kwa hivyo wamekuwa watu ambao walikuwa hawamsaidii kabisa kwa ajili, unajua kwa mujibu wa taratibu kuna bajeti ambayo inatakiwa itoke chama iende kwa ajili ya kuendesha chama katika ngazi ya wilaya, mkoa na huku chini. Sasa ile fedha Pauline Gekul yeye anadai kwamba halikuwa apewi, sawa, lakini akawa anatuhumu michango mingi kupewa na kwamba ile milioni 300 pengine ilikuwa inaliwa na baadhi ya viongozi wa Chadema, taarifa ambazo Chadema alikuja akakanusha vile vile. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni miongoni mwa tuhuma ambazo alizitoa, lakini akasema anaamua kwenda sasa kupigana ndani ya CCM kwa sababu anaamini ni chama ambacho sasa hivi kimejikita kuwaletea wananchi maendeleo. Huyo ni Pauline Gekul. Tumejikumbusha sababu zilizomfanya yeye ajiuzulu sasa kutoka huko Chadema kwenda CCM, na hatimaye CCM amemteua na kumpa nafasi ya kugombea tena katika lile jimbo la Babati mjini. Na kwa upande wake James Ole Millya ambaye ametajwa hapa, James Kinyasi Millya, yeye alitoa sababu nyingi sana katika barua yake ambayo aliandika, ilikuwa inakwenda kwa Mheshimiwa Spika. Anasema yahusu kujivua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kujiuzulu ubunge wa jimbo la Simanjiro. Tunajikumbusha, Mheshimiwa Spika, naleta kwako kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wananchi wa Simanjiro salamu nyingi na kukutakia majukumu mema ya ujenzi wa taifa. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa tatu sasa ninahudumu kama mbunge wa Chadema Simanjiro, ambako nimehudumu kwa kujitoa na kwa unyenyekevu mkubwa nikiwatumikia wananchi wa jimbo la Simanjiro. Kimsingi kazi yangu ya kibunge inapasa kujumuisha misingi ya itikadi na siasa ya maendeleo. Uzoefu tangu kama kiongozi wa kisiasa umejifunza uzoefu mwingi kabisa. Napenda ifahamike kwamba nimekuwa mwanachama wa Chadema kwa miaka 6 sasa baada ya kukihama Chama cha Mapinduzi. Kuhama kwangu kunatokana na kiu ya kuitafuta haki wakati huo na jukwaa ambalo lingaliweza kupaza sauti kwa misingi ya nguvu na hoja ya kupambana na rushwa na ufisadi. Naandika barua hii nikiwa na uhalisia mwingine kabisa, na kila mtu atakuwa shuhuda kwamba nimekuwa si mtu wa siasa za jukwaani kwa miaka hii mitatu. Ni dhahiri kwamba nimepoteza imani na kukosa amani mahali nilipo.
Paona tena kama jukwaa la kunituma na kuhamasisha kuleta maendeleo wana Simanjiro. Mheshimiwa Spika, chama cha siasa kinapaswa kuwa taasisi yenye mwelekeo wa kiitikadi na inayowatuma wawakilishi wake, nikiwamo mimi mbunge, kuwahamasisha wananchi kwa kushirikiana na serikali kutatua na kuleta maendeleo, na haipasi kuwa vinginevyo. Ukweli kwamba nimekuishi ugumu, mchungu na kinyume na matarajio yangu. Sawa. Barua yake hii ni ndefu, lakini hapa mwisho kidogo nataka nikamalize nako. Anasema kwa msingi huo leo, ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 7 Oktoba 2018. Sasa anasema kwa msingi huo leo siku ya Jumapili tarehe 7 Oktoba 2018 natangaza kujivua wanachama wa Chadema, na hii ikiwa ni kwa mujibu wa katiba ya Chadema ibara ya 4 ya 5 na 4 na 1, chama ambacho kwa tiketi yake nilikuwa mbunge wa jimbo la Simanjiro. Kwa kujivua wanachama natangaza pia kujiuzulu nafasi ya ubunge kwa Simanjiro, wa jimbo la Simanjiro. Katika kipindi hiki nikiwa mtu huru, nimejipanga kufanya kazi na wadau mbalimbali ikiwamo wabunge wa maeneo ya wafugaji, viongozi wa serikali ili kutokana na mapendekezo ya kutoa utatuzi wa kudumu kwa changamoto za wavuvi, wakulima, wafugaji na namna ya kuratibu matumizi bora ya ardhi na maeneo yao ili kuleta tija na faida kwao. Aidha, nitatumia wakati huu kama mwanachama kiongozi kuendeleza kukusanya maoni na mapendekezo ya kuboresha sekta ya madini na hasa Tanzanite ambako kazi kubwa imeanza kufanyika. Kwa barua hii pia natangaza kuomba kurejea nyumbani Chama cha Mapinduzi CCM ambako ndiko nilikolelewa ili nikawe sehemu ya mapigano ya vita fikra, vita dhidi ya rushwa, ubadhilifu wa mali za umma, uhujumu uchumi na mapambano yanayolinda misingi ya utu na yenye kulenga kulikomboa taifa letu kiuchumi. Wako katika ujenzi wa taifa hiyo hiyo, James Amelia. Sasa hii ni baadhi tu, tunaamua kujikumbusha, kila mmoja alikuwa anatoa sababu zake. Kwa sababu za Ole Millya zilikuwa ni hizo juu, analalamika masuala ya utu, uwajibikaji na masuala mengine, lakini pia ameamua kufanya hivyo kwa lengo la kuendelea kumuunga mkono Rais Magufuli. Pauline Gekul nishakufahamisha kuhusu huyu bwana anaitwa Joseph Mkunde. Huyu ni mbunge wa pale Ukerewe, naye alikuwa anatokea Chadema. Wakati anajiuzulu, mbunge huyu anaitwa Joseph Michael Mkundi, yeye alitangaza kujiuzulu na kujivua na nyadhifa zake zote ndani ya Chadema na kuomba kujiunga CCM. Miongoni mwa sababu alizozitoa huyu bwana anasema ni kutopata ushirikiano kutoka kwa viongozi wenzake wa Chadema wakati wa ajali ya MV Nyerere. Ni kinukuu sehemu ya barua yake, anasema chama cha siasa kama taasisi ya umma na inayotoa maelekezo kwetu wawakilishi na wananchi wenyewe, inapokuwa msingi wa kujenga chuki, uhasama, ubaguzi na ukinzani na serikali, taasisi hii inapoteza uhalali wa kiongozi, yani leadership legitimacy. Kwa msingi huo yalijiuzulu tarehe 10 Oktoba. Anasema kwamba anatangaza kujivua wanachama wa Chadema, na hii ikiwa ni kwa mujibu wa katiba ya Chadema ibara ya 5, 4 na 1, chama ambacho kwa tiketi yake nilikuwa diwani wa kata ya Bukiko na mbunge wa jimbo la Ukerewe. Natangaza kuomba kujiunga na CCM, chama ambacho kwa hakika nimeona wakidhihirisha kwa vitendo itikadi yao ambayo imejengwa katika misingi ya utu, undugu, mshikamano, haki na umoja wa watu wa Tanzania. Sawa bwana. Kwa hiyo huyu yeye alilalamikia kwamba viongozi wa Chadema walimtelekeza wakati wa zoezi. Utakumbuka jimbo la Ukerewe ndiko ambako ilitokea ile ajali ya kivuko cha MV Nyerere ambapo watu zaidi ya 200 walipoteza maisha. Kwa hivyo akawa analalamika kwamba Chadema walimtelekeza na viongozi wake wote hawakumsaidia chochote katika lile zoezi, madai ambayo pia Chadema waliyakanusha na kusema kwamba walishiriki. Kwa hiyo akamtaka huyu bwana aseme labda alikuwa anataka Mbowe aende pale au ataje jina la mtu nani ambaye alikuwa anataka kwenda pale, lakini vinginevyo watu wengine wa Chadema walikwenda. Sawa. Ni mbunge mwingine wa nne ambaye ametajwa na CCM kurejeshwa kugombea tena kwa tiketi ya CCM akitokea Chadema kwenye jimbo lile la Serengeti ni ndugu huyu anaitwa Marwa Chacha Rioba. Yeye alitangaza kujiuzulu, na nadhani ilikuwa ni Septemba 28, kujiuzulu chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM siku hiyo hiyo, na vile vile alijiuzulu ubunge na kisha kujiunga na CCM kwa madai ya kumuunga mkono jitihada za Rais Daktari John Pombe Magufuli. Anasema wakati akigombea ubunge aliahidi kuwaletea wananchi maendeleo, lakini dhamira yake haikufanikiwa kutokana na vikwazo alivyokumbana navyo ndani ya Chadema. Chacha aliwataka, wakati anajiuzulu, aliwataka wakazi wa Serengeti kumchagua mtu anayeweza kushirikiana nao pamoja ili kuleta maendeleo kupitia CCM. Utakuwa na kumbukumbu nzuri Huyu Marwa Chacha anatoka pale Serengeti na aliwahi kuingia na kuliwahi kutokea sintofahamu kati yake na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Serengeti anaitwa Juma Hamisi, ambaye huyu mbunge wa Serengeti aliyekuwa mbunge sasa hivi, kwa sababu bado sio mbunge, sikajiuzulu jamani, kwa tunasubiri uchaguzi. Aliwahi kumshambulia huyu bwana kwa maneno makali kidogo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwisho wa siku rais akasema kwamba akaonekana kumtetea mkurugenzi na kumtuhumu huyu mbunge kwamba anasema mambo ambayo sio, kwa sababu pengine ni mpinzani au kwa uchunguzi ambao alifanya rais aliona kabisa mkurugenzi alikuwa sahihi. Sawa, baadaye jamaa akawa ametulia na baadaye akasema kwamba hata yeye angeweza kurudi CCM vile vile, na mwisho wa siku ndo akaja akafanya haya maamuzi ya moja kwa moja kurudi CCM. Sasa wakati ambapo huyu bwana anateuliwa pia kujiunga kugombea tena katika lile jimbo la Serengeti kupitia kamati kuu ya CCM imemrejesha sasa kugombea tena. Mkurugenzi wa halmashauri ile ya wilaya ya Serengeti anaitwa Juma Hamsin, yeye amemjibu mgombea wa ubunge wa tiketi ya Serengeti kwa CCM Marwa Chacha, ambaye wakati akiwa Chadema alidai mkurugenzi huyo ni mwizi mbele ya Rais Magufuli. Mkurugenzi huyo anasema kitendo cha Chacha kutamka maneno hayo mbele ya kiongozi mkuu wa nchi ni ukosefu wa fadhila. Sawa eh? Ikumbuke kwamba Hamsini ametoa kauli hiyo wakati akizindua mradi wa mazingira na usafi Tanzania, yani Finish Fort katika kata 11, huku akibainisha kwamba wakazi wa wilaya hiyo hawana fadhila. Mfano, Marwa mbele ya rais alinitukana mimi kuwa ni mwizi, huku ni kukosa fadhila, na hata miradi iliyoletwa hapa hawana fadhila, badala yake viongozi huzusha uongo. Mkurugenzi huyo anasema. Hamsini anasema hakuwepo, ila sasa ndio amerejea na atakuwa msimamizi wa uchaguzi mdogo wa Serengeti ambao Chacha anagombea kwa tiketi ya CCM. Unapata tafsiri gani hapo? Wewe mwenyewe unaweza ukawa unaelewa, na mwisho wa siku mambo ndio hivyo. CCM imeamua kufanya maamuzi yao magumu, nami nikaona ngoja nikukumbushe, kila mmoja wakati anaondoka Chadema alizungumza kipi kimempeleka CCM. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake kilichozungumza ndio hicho ambacho nimekuambia, wengi wakisema kwenye barua zao ambazo zilikuwa ni za kujiuzulu. Kwa hivyo hivi tunavyozungumza na wewe, Pauline Gekul, James Olemilia, Joseph Michael Mkundi pamoja na Marwa Rioba Chacha, wote hao waliokuwa wabunge wa Chadema wamerejea CCM na watagombea tena katika majimbo yao ya Babati mjini, Serengeti, Ukerewe pamoja na Simanjiro pale Babati Manyara. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.